Mi naitwa Justina Meru, ni mkurugenzi wa Zuri Beauty Academy, lakini na kampuni inaitwa Zuri Africa ambayo inahusisha upande wa vipodozi, saloon and spa pamoja na chuo chetu hiki hapa cha Zuri Beauty Academy. Leo ni siku maalum sana, ni mahafali yetu ya 4 ya chuo chetu hiki cha urembo. Mimi niliamua kuanzisha chuo cha urembo kwa sababu nilikuwa nimeanza kuuza vipodozi. Na katika kuuza vipodozi nikaona kwamba kuna a lot ambao watu wanatakiwa kufahamu. Kwa hiyo mimi mwenyewe nikaamua kwenda shule na kutrain kuhusu vipodozi, kuhusu ingredients zinazotumika kwenye vipodozi. Lakini katika kujifunza huko nikagundua kwamba kuna a lot of things kumbe unaweza, yani vinavyohusisha urembo na sio vipodozi peke yake. Kusema ukweli, nashukuru kazi tunaoifanya ni kubwa na tunasikika. Sauti yetu inasikika, inafikika na tunapata very good recommendation na feedback kutoka kwa wanafunzi wetu wote waliohitimu. Na hata wa hapa hapa nyumbani wanaenda nje ya nchi wanapata ajira kwa sababu tuna mitihani ambayo tunaitoa ambayo ni ya bodi ya mitihani ya City and Guilds. Hiyo mitihani inatoka nchini Uingereza.
Kwa majina naitwa Lydia Mwangi, ndio principal wa chuo hiki cha urembo cha Zuri. Tumekuwa hapa sasa kwa muda wa huu mwaka wa 6 na leo tunahitimu wanafunzi 70 ambapo mpaka leo tangu tuanze chuo mwaka 2018 tumehitimu wanafunzi, tutakuwa tumehitimu wanafunzi 300. Chuo kimesajiliwa na NACTVET na namba yetu ya usajili ni 1029P, na mpaka leo tunaendelea kufanya kazi na kuwa karibu nao, wanatuongoza na kutuelekeza. Kwa kweli kwa sasa hivi hii industry ya urembo inakuwa kwa kasi, na tungepata tu yani support nzuri kutoka serikalini au kutoka kwa serikali, ingeweza kuenda a bit higher than where we are right now.
Jina naitwa ni Marufonsi, nimemaliza, nimehitimu, ni mhitimu mmojawapo wa siku ya leo. Lakini kitu ambacho niseme nimejifunza au napenda kuhusu mambo ya beauty ni kitu ambacho ni kikubwa na kina expose ya watu wengi, kwa sababu urembo kwanza ni fursa kwa sasa hivi. Kwani mimi kama mimi nilimaliza form 6 lakini nikasema okay, let me ngoja niende kwa mambo ya urembo, sikuendelea nini mambo ngazi nyingine ya chuo labda ya elimu. Nikaamua ni focus na mambo ya urembo kwa sababu urembo unasababisha mtu unakuwa smart na unakuwa na muonekano mzuri, na ni kazi kama kazi zingine. Sema tu kuna utofauti mbili, kuna urembo wa huko mtaani mtaani ambao mnasikia kuna mambo si ya massage, mambo ya nini, lakini hapa kuna professional kabisa. Yaani unasoma kitu na unakielewa na unajivunia kabisa kusema kwamba mimi nimesoma mambo ya beauty au nimesoma mambo ya urembo. Ni tofauti kabisa na vitu vingine huko. Kwa hiyo mimi nipende kuambia au watu wote wanaonisikiliza siku hii ya leo kwamba urembo cha kwanza ni fursa, lakini ni kazi kama kazi zingine kabisa, inatakiwa tu iheshimiwe. Lakini pia wewe unayefanya urembo au wewe unayejihusisha kwenye mambo ya urembo kama mimi, natakiwa niheshimu, nichukue kama ni sehemu ya nini, sehemu ya kazi.
Kwa majina yangu naitwa Catherine Jacob, ni mhitimu wa chuo cha Zuri Beauty Academy, ni mhitimu wa siku ya leo. Upatikanaji wa vifaa ni mkubwa sana kwa sababu yako masoko, yako maduka makubwa. Pia kwa sasa hivi upatikanaji ni mkubwa sana tofauti na zamani. Kwa hiyo haitakuwa kwangu ni ngumu kusema kwamba nitaenda kujiajiri ama nitaenda kuajiriwa, nitakuwa labda na changamoto ya vifaa. Hapana, kwa sababu upatikanaji wake ni mkubwa sana.
Najihusisha na masuala ya urembo. Huu ni takribani kama mwaka wa 5. Kilichonipelekea hadi nikasomea masuala ya urembo ni pale nilipokuwa nahitaji kupata fursa tofauti tofauti na kuhitaji kile ambacho nakihitaji kwa wakati. Kuna baadhi ya vitu nilisomea lakini bado sikufika kwenye target ya kitu ambacho ninachokihitaji. Bahati nzuri Nikaenda kusomea chuo ambacho kinaitwa Zuri Beauty Academy, nikasomea urembo na sikuishia hapo. Nikapiga tena hatua ya kwenda kusomea na sehemu nyingine kitu kingine pia ili kujaza package ya urembo. Lakini namshukuru Mungu na ufahamu wangu, kitu ambacho kilinisukuma zaidi na kukipenda zaidi ni kucha, na ndio kitu ambacho nilikipambania. Nasikitika vijana wengi sana sasa hivi hawahitaji kwenda kusomea kucha kwa sababu wanaamini kile ambacho wanakiona mtaani ndio kitu sahihi zaidi. Lakini ukisomea inakupa motivate nyingi sana ya kujua kwamba unatakiwa kuanzia wapi, kuishia wapi,